Kuna huu hapa ujumbe ambao mtangazaji Alois Nyanda Mtozi aliushare kupitia ukurasa wake wa Instagram ukiwa unahoji kuhusiana na chama cha ACT Wazalendo. Kama utakuwa unakumbuka, miongoni mwa kitu ambacho pia sasa hivi kimekuwa ni trending sana ni kuhusiana na kiongozi mstaafu wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe ambaye amekuwa akitajwa sana midomoni mwa watu. Hii ni kutokana na hiyo ziara yao ambayo wamekuwa wakiifanya katika mikoa mbalimbali. Sasa Alois Nyanda aliishia picha ya Zitto Kabwe hapo akiwa anaongea, alafu akaandika, kwa nini ACT badala ya kueneza sera za watafanya nini, badala yake naona wanatumia muda mwingi kushambulia wasioshiriki uchaguzi? Kwa nini sioni mjadala wao kuhusu itikadi, falsafa na uenezi wa imani za ACT kwa wapiga kura? Ilani ya ACT inasema nini haswa kuhusu kulinda rasilimali za nchi? Kwa nini sioni hoja za kwa nini wao wanapaswa kupewa nchi na sio CCM? Kwani mshindani wa ACT kimazingira ni nani haswa? Hivyo ndivyo ambavyo Alois Nyanda ameandika pale akiwa anauliza swali la kibabe akiwa anahoji chama cha ACT Wazalendo kwa nini kinashambulia sana upande wa wasioshiriki uchaguzi. Kimsingi nafikiri hapa alikuwa anazungumzia Chadema. Sasa comment ni nyingi sana kufuatia haya maswali ya muhimu ambayo mtangazaji huyu ameyaibua kupitia ukurasa wake wa Instagram. Mmoja kati ya wadau ameandika, mtu akija Tanzania anaweza kuhisi Chadema ni chama tawala, alafu hao wengine ndio wapinzani kwa sababu vyama vyote vinaishambulia Chadema. Mtu mwingine ameandika, ACT walitamani Chadema washiriki uchaguzi then wapewe majimbo mawili matatu, alafu ionekane wao wanakuwa na wameishusha Chadema. Kwa sasa wanakuwa chama kikuu cha upinzani, dili ambalo limekufa kifo cha kawaida baada ya Chadema kubaki na msimamo wao wa kuto kushiriki. Ilikuwa ACT wapewe majimbo korofi ambayo hata CCM wanajua yana utata, lakini kwa hali ilivyo hiyo haitekelezeki kirahisi. Mtu mwingine ameandika, kwa nini Chadema badala ya kueneza sera zao walikuwa wanasema watu wasiende kwenye mikutano ya Chauma kila siku, kwani shida nini? Mtu mwingine ameandika, ni mnafiki sana Zitto, kwa mtazamo ni kama anatumika na CCM. Hayo ni maoni yake. Mtu mwingine ameandika, wapo na kazi maalum. Mtu mwingine ameandika, hicho ni kikundi cha promotion cha kitapeli cha kaka zao. Inaonekana badala ya mchongo wa Chauma kubuma, fungu la promotion limehamishiwa kwa hawa madalali. Mtu mwingine ameandika, Nyanda, hujui kuwa hawa ni mkakati wa kuonyesha kuwa kuna vyama vingi japo uhalisia ni watumerudi kwenye chama kimoja. Mtu mwingine ameweka emoji anacheka anasema, wapo kwenye operation Majimaji War mkuu, kwani hujui? Mtu mwingine ameandika, that is powerful Chadema is. Mtu mwingine ameandika, hawa ni wahuni. Mtu mwingine amefika pale ameandika, madalali hao. Mtu mwingine ameweka emoji anacheka anaandika, ACT ni futui iliyopoa. Mtu mwingine ameandika, hii ni tabia ya CCMB. Mtu mwingine ameandika pale, kazi maalum hii Nyanda. Mtu mwingine ameandika, ACT naona mradi wake kuna mtu tayari kaingilia, ndio maana kashtuka na yeye anapiga spana Chadema. Mtu mwingine ameandika, Chadema ndio chama chenye nguvu kwa sasa kuliko hata hiyo kijani yenyewe, na ndio maana hata Pepa wameimbwa sana pamoja na vyombo vya dola ili kupambana nacho. Sijui alikuwa anamaanisha nini. Mtu mwingine ameandika, walishatoka kwenye ramani ya siasa na wameshindwa kuelewa wanatakiwa warudije ili waaminike. Wao wamekomaa kupambana na Chadema wakati hashiriki uchaguzi. Zitto kafilisika kabisa kisiasa. Mtu mwingine ameandika, Nyanda umeanza kutuuliza maswali magumu, hebu tuache kwanza. Mtu mwingine amefika pale ameandika, ACT machawa wakubwa wa kijani, akaweka emoji anacheka. Mtu mwingine ameandika pandikizi, ameishia hapo hapo. Mtu mwingine ameandika ni Chadema maana yake ACT ni CCMB. Mtu mwingine ameandika vibaraka hawa, achana nao ni madalali. Mtu mwingine ameandika wamechanganyikiwa ahadi hewani walizoahidiwa na CCM. Mtu mwingine ameandika tenda yao labda TAR zao zina waelekeza kufanya hivyo, sijui hiyo TOR inamaanisha nini. Mtu mwingine ameandika Chadema ndio kiki mjini kaka, kumbe hujui. Mtu mwingine ameandika no reforms no election, shift ya night bottom hapa. Mtu mwingine ameandika Zitto ameathirika na ugonjwa wa kuchanganya dini na siasa.
Mtu mwingine ameandika sio ACT peke yake, hata hawa Chauma ubwabwa wako wapi? Mtu mwingine ameandika kaka kamtagi Alois Nyanda, kuishambulia Chadema na ajenda ya no reforms no election ndo kunawapa pesa ya kuzunguka kwenye ziara, ndo masharti ya wafadhili wao. Wanafanya hivyo ili kuwaridhisha wafadhili wao waendelee kuwafadhili. Mtu mwingine ameandika wasiposhambulia Chadema CCM hawawapi hela za kuzunguka kwenye mikutano nchi nzima. Mtu mwingine ameandika CCMB. Mtu mwingine ameandika ukitaka kujua Zitto ni selfish, yeye anaongelea chama chake, yeye kwenda bungeni sio Ikulu, mwenyekiti wake. Yaani wakati lengo kuu la chama cha siasa ni kushika dola, yeye anawaza ubunge tu. Mtu mwingine ameandika na this around CCM iko serious sana, hadi baiskeli zimeingia barabarani, alafu kuna watu wanadhani watapewa ubunge. Huu mwaka kuna wanasiasa wanaenda kuzama kabisa kisiasa na wengine the little ones wanaenda kushine. Zitto anaenda kuzama mazima, amesisitiza hivyo kupitia comment yake. Mtu mwingine ameandika wanatumika hao kenge, kimsingi hajatumia maneno mazuri. Mtu mwingine ameandika ACT ni CCMB. Kimsingi hizo ni comment nyingi naziona hapa, sijui akiwa anamaanisha nini. Mtu mwingine ameandika hata wewe hauwezi kujibu ungekuwa Zitto. Mtu mwingine ameandika Chauma, kimsingi baadhi ya comment zinajirudia. Mtu mwingine ameandika Chadema ni chama makini sana, hoja zake zina mashiko. Mtu mwingine anaandika du ACT. Mtu mwingine ameandika ACT ni ndumila kuwili kaka. Nini usichokijua? Mtu mwingine ameandika hawa madarali tushashtuka muda tu. Mtu mwingine ameandika Chauma hivyo hivyo, Chadema inaogopwa kama ukoma. Mtu mwingine ameandika hao wameunga juhudi kwa mlango wa nyuma, na sisi wananchi wenye D mbili tunajua labda wawadanganye hao hao mazazwa wenzao. Sisi wananchi tunachojua kuwa Chadema ndio chama cha upinzani Tanzania, na ndio maana kinapigwa vita na watawala madikteta wakoloni weusi, kasisitiza hivyo. Mtu mwingine ameandika watu wa mkoa wa Kigoma wengi wao ni wasaliti, msipende kuwaamini sana. Mtu mwingine ameandika mboga mboga B, no reforms no election. Mtu mwingine ameandika Alois Nyanda kamtagi, mshindani wa ACT kimazingira ni Chadema na sio CCM. That's why wanaipinga sana no reforms no election. Amka kaka. Mtu mwingine ameandika wapuuzi waliokosa falsafa, mimi siwaelewi. Kimsingi bwana, hizo ndizo baadhi ya comment kufuatia huu ujumbe ama hoja nzito ambazo mtangazaji Alois Nyanda Mtozi ameziibua kupitia ukurasa wake wa Instagram akihoji kwa nini chama cha ACT Wazalendo badala ya kutangaza ama badala ya kuzingatia falsafa za wao kwa nini wapewe dola na sio chama tawala, bali wameendelea kukishambulia chama cha Demokrasia na Maendeleo, kwa nini akishiriki uchaguzi. Kama umekuwa ukifuatilia vizuri, basi utakuwa unaelewa hiki kitu ambacho Alois Nyanda anakizungumza hapa kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hii ni VOT Media. Nini maoni yako? Sisi tumechangamka kila siku. Asante.